Kwingineko, ukosefu wa ushirikiano wa kutosha baina ya wakuu wa usalama katika kaunti ya Lamu umetajwa kuwa chanzo cha idara hiyo kushindwa kulikabili kundi la Al-Shabaab lililovamia eneo la Mpeketoni mwaka jana. Haya ni kwa mujibu wa aliyekuwa kamanda mkuu wa polisi katika kesi ya mauaji inayomkabili Diana Salim na Mahad Swale ambao ni washukiwa wa mauaji hayo. Brandi Mwandola kutoka mahakamani na taarifa hiyo na nyingine kwa kina.
I cannot say that you are, I was I know the problem you cannot.
Akitoa ushahidi wake mbele ya Jaji Martin Muya, Omollo ameambia mahakama kuwa baadhi ya makamanda katika idara ya usalama kutoka eneo hilo walidinda kutuma askari usiku huo kwa kile walichokitaja kama hofu ya kushambuliwa na kutoa mfano na uvamizi wa Baragoi ambapo maafisa wa usalama waliuliwa kwa wingi. Aidha, Omollo ameongezea kuwa kulikuwa na ukosefu wa vyombo vya mawasiliano vinavyofahamika kama over over kati ya maafisa wa usalama na hata hawangeweza kutumia simu zao za mkono baada ya mtambo wa mawasiliano katika eneo hilo kulipuliwa na magaidi wakati wa uvamizi. Na katika mahakama nyingine, wasichana wanne Hadija Abdulkadir, Halima Ali, Mariam Abod na Murkar Sadir wanaokabiliwa na mashtaka ya ugaidi watasalia kizuizini kwa muda zaidi kufuatia ombi lililofanywa hii leo na upande wa mashtaka la kutupilia mbali dhamana waliopewa hapo mwezi jana. Wakiongozwa na naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti na wengine, sasa wametoa ushahidi uliochukua mwelekeo mpya kutoka kwa kitengo cha kupambana na uhalifu wa kiteknolojia. Daniel Wamota kutoka kwa upande wa mashtaka ameambia mahakama kipakatalishi walichokinasa kutoka kwa washukiwa kina habari zinazohusishwa na shughuli za ugaidi ikiwemo mawasiliano kutoka nchi za Sri Lanka, Uingereza, Qatar na hata Khartoum iliyoko nchini Sudan miongoni mwa mataifa mengine. Aidha, ameongezea kuwa kulikuwa na picha za washukiwa wakuu wanaounga mkono shughuli za ugaidi pamoja na ujumbe unaounga mkono jihad. Wanne hao walikamatwa mnamo mwezi Machi mwaka huu katika eneo la Elwak iliyoko kaunti ya Wajir wakielekea nchini Somalia kujiunga na kundi haramu la Al-Shabaab. Kesi hii itaendelea hapo kesho mbele ya Jaji Mkuu Dora Chepkwony. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.